Labda nitume kesho.
No.
Na we umesema kuna transactions za bank bwana.
No, si umesema unarudisha sahi.
Umesema pesa ziko kwa bank, mama.
Eh,
Umesema pesa ziko kwa bank.
Nataka uconfirm kama hii imekuja.
Turudishie pesa yetu, mama.
Hello there, it's Oga Imani, and once again welcome back to my YouTube channel. And guys, thank you so much for your support. Mmekuwa mkinisupport and I don't take that for granted. Yeah, so if you're new here, kindly consider subscribing, and if you are a returning subscriber, thank you so much and may God bless you all for me. Yeah, so guys, the last time tukikuwa hapa tulikuwa tumeagana kuwa Lucy anaenda kutuletea zile pesa ambazo alikuwa amehongwa na Esther, na naamini kuwa ndicho kimetuleta hapa. Yeah, na ningefurahi kuona kila mmoja amepata haki yake. Yeah. So tunaweza wajulia hali. Habari ya leo Lucy, manake ulikuwa umefungwa ile wakati na daktari. Yeah, uko vipi?
Mi niko mzima nashukuru.
Yeah, ulikuwa umefungwa na daktari na ukafunguliwa, manake ulikuwa ukaomba msamaha pale.
Kwanza ni kucorrect kidogo. Hiyo si kumfunga, hiyo ni adhabu.
Oh.
Hiyo correct.
Yeah.
Sawa. Kuanzia leo mimi sifungi watu. Mimi ni adhabu napeana.
hata nikufungua.
Mimi kazi yangu ni kufungua watu, sio kufunga. Mimi nafunga ile imefungwa, kwa hivyo unaweza endelea.
Yeah, ulikuwa umeadhibiwa na daktari na uliweza kuona hiyo adhabu yake vile iko, na ungependa huwezi jaribu tena kurudia hiyo makosa, si ndio? Manake tuliona kule umesumbuka kweli, unalia. Hata mi nilikuhurumia, lakini kwa sababu ulikuwa umefanya maovu, sasa ikawa ni
Kweli niliadhibiwa na nikaomba msamaha na singependa mtu mwingine afanyiwe vile nilifanyiwa. Kwa hakika hiyo si mambo mzuri, na wacheni tu tukue watu waaminifu.
Yeah.
Ni hiyo tu mimi naweza sema. Kiburi haisaidii.
Kabisa. Na wewe Esther uko vipi?
Mi kwangu niko poa, niko salama, nimeamka vizuri.
Yeah.
Nimeona wakili wangu hapa, natumai mambo iko sawa.
Okay.
Mm.
Na wewe Masi?
Mi niko salama. Nimeona Lucy na Esther. Ni matumaini yangu tunaenda mahali, yaani maisha yetu itaanza kuchange.
Okay.
Eh.
Na wewe mzee?
Mimi naweza sema niko salama, lakini ule mtu amefanya nikuwe salama kidogo tu ni daktari. Kwa maana nimeona vitendo vyenye ametenda na mwelekeo yetu, wacha tupatane sasa tuone ile mwelekeo alipanga kama itafanyika na hawa.
Okay.
Lakini kuna matumaini na hii matumaini ni kwa sababu ya huyu daktari.
Okay. Yeah, daktari, hali yako?
Mimi niko salama sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya ile uwezo ambayo alinipa kuweza kuona kwamba nasaidia watu ambao wako na matatizo mbalimbali. Na mimi vile huwa nasema kila siku, mimi kazi yangu nasimama kwa haki na nahakikisha kila mtu ameweza kupata haki yake. Kama uko pale hivyo na unataka kusaidika, ni utatafuta Imani, Imani atakuelekeza jinsi ambavyo utanifikia ili uweze kusaidika jinsi ambavyo wenzetu hapa wanaenda kupata pesa yao. Kwa hivyo leo hii mimi niko na imani na najua ile kitu ambayo inaenda kufanyika hapa. Kila mtu kuna haki ambayo inaenda kutendeka hapa. Kwa hivyo naweza tu kukuuliza sasa hivi, uko tayari sasa kurudisha hizo pesa?
Niko tayari. Niko tayari. Kwa hakika nilihangaika kabisa. Nilishughulika nikapata 650,000. Na sasa enye nimekuja nao kwa simu ndio nataka kutumia Esther, niko na 400,000. Yes.
Okay. Esther, unasikia anasema ako na shilingi elfu, ako na 650 ambayo anataka aweze kurudisha. Wewe kama ambaye ulimhonga, uko na lipi la kusema? Wewe ambaye ulimhonga ili muweze kukula hizo pesa.
Mimi kwangu naweza tu kumshukuru kwa kuwa amenirudishia, lakini unajua si ndio, si ameniletea.
Kwa hivyo unamshukuru kwa vile mlikuwa mnaiba. Lakini sasa unakubali nyinyi.
Sasa si namuambia ni asante kwa hiyo amepata. Hata hiyo ingine naweza muachia hiyo yenye anasema ati 50,000 ni kama hajaleta.
Hiyo 250 niko nao kwa bank.
Sasa 250 uko nao kwa bank plus umeleta ngapi?
Hii ni 400, 400,000.
Sasa hizo ni 650.
Yes.
Sasa hiyo 50,000 umeamua nikuachie ama hiyo haitapatikana kabisa?
Nitaendelea kung'ang'ana, nitaendelea kushughulika.
Ah, hata naweza kukuachia, hata ukishughulika usishughulike, bora tu yenye iko hapa unanipea leo.
Daktari, hapo kuna kitu moja ningetaka kusema. Pesa vile ninaona pesa inarudianishwa hapa tunusu tunusu. Kama kuna ngoja, kama kuna watu wangehurumia huyu ama afanye
Si tunusu. Pesa niko na 650,000 na yenye nimebeba, si unajua simu huwezi beba hiyo pesa yote.
campaign. Kuna transaction unafaa kukuwa na sim card mbili wewe, unaweka kwa hii ama ile.
Hapana.
Kwa sababu gani? Pesa ya hawa inapatikana yetu mimi, hata kama daktari anasema ndio. Si mseme na ya
Mimi ndio mwenye pesa, silalamiki, si ungoje ile yako wewe nitakupea. Yangu ndio imeletwa.
Subiri kwanza niweze kuuliza.
Eh,
Hiyo 700 sio yako.
ni yangu.
Hiyo pesa ni ya mzee Mwangi. Hiyo pesa hakuna mahali ilitoa, hakuna ulitoa
hiyo pesa ni yangu, si yako.
Sasa ni ya
wapi?
Hufai kurudishiwa pesa kwanza.
mzee Mwangi aje na ni huyu ni mzee Kamau, huyu ni yake aje na ni yangu.
Hiyo pesa uliitoa wapi?
Kwa hivyo
Hufai kurudishiwa.
Subiri kidogo. Kabla hiyo jumba haijauzwa ulikuwa na hiyo pesa?
Si ndio? Kama nilitoa wapi kwani ulinipea? Si nilikuwa nayo.
Unaanza kuleta kiburi tena.
Aiwe, daktari pia wewe na wewe usikuwe unatutishia tu na hiyo mambo yako.
Hao watu usahau haraka.
Unataka kuleta kiburi, subiri.
Mpaka ile kitu ya haki unataka mtu aseme si ya haki.
Unataka
Mimi nililetwa
kuleta kiburi tena.
Si ati kiburi.
hapa, Esther ndiye alinishtaki, ndiye akanileta hapa juu ya 700,000. Sasa mimi hiyo mambo ingine yenyu bado sijui. Mimi ngojeni nirudishie mwenye ananidai pesa, ndio hiyo ingine tujue vile tutafanya. Tulihakikisha hapa pesa mtapata. Kwa hivyo mimi wacha nirudishie mwenye alinipatia, ye ajue vile atafanya. Ndio mimi upande yangu mambo yangu ikuwe mzuri.
Mambo iko hivyo.
Kwa maoni yangu hiyo pesa ungetutumia kwetu direct.
Juu unaona tukiendelea hivi kazi yangu pia inaharibika. Na singependa kazi yangu iharibike.
Hiyo pesa ungetutumia kwetu direct.
Hiyo pesa ni ya mzee Kamau.
Sasa hata ina shida atawatumia.
Hiyo pesa sio yako. Sawa, tunataka unajua nataka tuagree hapo.
Ni yangu lakini anawatumia.
Unajua mimi sitaki mtu aende akilalamika ni nini.
Tuna agree lakini pesa tu bora ni yangu.
Hiyo pesa sio yako.
Si mimi alikuwa ameniletea.
Haya basi wacha ifike sasa hata unaona sasa ile
Sasa hapa sasa imeanza kukoroga ati wapewe.
Kuna namna hii.
kitu iko. Unaona sasa vile huyu ako na hiyo pesa sasa hivi, hiyo ni yake. Ikitoka kwako ikuja kwako ni yako. Ukimalizana naye ikishakuwa yako pia mwenyewe.
Good na
Na sasa alikuwa ameletea nani kwani?
Sio wewe
ndio
Si alikuwa
mwenye pesa.
daktari, ona.
anirudishie niwapee ama?
Haya, tufanye hivi, subiri kidogo bila kupoteza wakati. Haya, mtumie.
Eh, nitumie pesa yangu ndio na mimi niwatumie.
Acha nitume.
Na wewe huelewi utaratibu fupi ya kutuma direct mpaka lazima ipite kwako ndio
Haraka haraka.
Sasa hiyo
Hapana, mpaka ipite hapa ndio nihakikishe
ikuje namna hii.
itakucost,
imekuja.
Haya,
Hakuna hata ikikosti
angetutumia tu direct.
mpe namba ama
Nipatie
haina shida.
ni
namba.
Ah, sawa, tumiwa.
Atumiwa basi. Ni vile mnaona nyinyi.
mpe namba, mpe tu aweke
Patie namba.
Wacha nikupee,
mwenyewe. Mpe aweke mwenyewe namba.
Sawa. Ndio
Sika tu.
hata nikuwekee.
ikienda kwingine nisikuwe na lawama.
Kabisa.
Usiende usumbue hapo.
Weka namba nikuwekee pesa.
Kwa hivyo mimi nitahakikisha kila mtu amepata haki yake.
Mzee, sasa wewe unataka pesa utumie na mimi si wewe unanidai.
Okay.
Ana shortcut za zingine
Haya ndio ameandika. Haya.
Shika namba ndio hii nimeandika.
njia fupi.
Hata wewe uko na tamaa mingi sana.
Tufuate GRF na pesa yangu mmekula yote.
Unaharibu jina ya watu hapa ati ni matapeli, kumbe wewe ndio uko na tamaa.
Utapeli na tamani mambo ingine tofauti my friend.
Mimi nitahakikisha kila mtu amepata haki yake.
Hata wewe uko na tamaa mingi juu ulifanya kazi huku na huku mara mbili.
Esther, hiyo pesa ikifika tafadhali, si unaelewa hata kama imepita process kubwa.
Send. Esther, confirm 400,000 yako kama umepata.
Hebu ni confirm, leta ni confirm.
Angalia daktari.
Pea daktari ya confirm.
Patia daktari ya confirm.
Okay, nimeweza kuona. Haya, umetuma 400. Haya, hiyo ingine umesema uko na, oh, hiyo ingine iko kwa bank.
Hiyo ingine iko kwa bank.
Haya, sasa ni wakati wako sasa we utume.
Hata ipumziki, inafika tu pia
Haya.
Ama wacha ni transfer kwa bank juu nishatuma hiyo, ni transfer kwa bank nimtumie tumalizane.
nikiwapea.
Haya, ukitransfer, wakati una transfer unawe tuma huko.
Hata the better. Yes, na yeye na wewe una transfer kwetu.
Haya, weka enda kwa M-Pesa.
Huyu haelewi procedure namna inafaa.
Haya, weka enda kwa M-Pesa, enda kwa M-Pesa. Unajua mimi kazi yangu naifanyanga hivyo kwa haraka haraka, mimi sipendi kupoteza wakati.
Chap chap. Yeah.
Haya, mpe aweke namba. Ni mzee ama ni bibi anaweka?
Anaelewa namba yangu, mpatie.
Haya, weka. Andika, andika, andika namba. Hatutaki kupoteza hapa muda. Mimi unajua mimi sipendi kupoteza muda kabisa. Ne?
Shika uweke hapo pin.
Safaricom inasema iwezi tuma.
Hawezi tuma aje?
Oh.
Limit ya M-Pesa si ni 400,000.
500,000.
5.
Hii ingine
We yangu imefika.
Nataka uconfirm hapo.
Hebu confirm mama Mwangi.
Nimeitwa Kamau. Kamau hapa Njoroge hapa.
Ongeza light, ongeza light kidogo.
Confirm, confirm, confirm kama imefika.
Yeah.
Confirmed, pesa imefika.
400 bila kile kitu imetolewa.
Na daktari, ningeomba hao watu ni kama hawasomi haraka.
Imefika.
Mhm.
Hiyo utapeli tulikuwa tunamaliza, ni kweli ile ilifanyika na tukakubali sisi wote.
Mm. Yeah.
Na huyu asikuwe anarudia mara ingine. How do you say ati kwamba pesa haiwezi kuwa transferred? Umetoa hiyo na si M-Pesa imebaki vacant.
Yeah.
Unaweza withdraw 500,000 from the bank, my friend. Tupunguze hii maneno, hatuna.
Mzee, niweze kuambia kwamba kwa siku Safaricom unaweza transact up to 500,000 peke yake.
Sasa wewe umepata pesa umeanza tena utapeli. Si umeshapata pesa yako? Ngojea hiyo ingine.
Kwa hivyo vile ametuma 400, ile pesa ambayo anaweza tuma pengine ni 99,000.
Yeah.
Atume hata hiyo si yake,
Hivyo ndio kwa maana ninasema sijakataa kutuma.
Atume hata hiyo 99,000.
si ndio?
Ukiona nimekuja hapa na nimetuma 400, hata hiyo 250,000
Ndio.
Haya, fanya hivi, transfer 100,000 utume 99,000.
nitatuma.
Kwa maana hiyo pesa si
Sisi
Haya.
yako, ni ya wengine.
tumalizane hapa. Unajua hatuna muda wa kupoteza kabisa hapa.
Sasa weka namba.
Tutashida kwa kitu moja miaka yote.
Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kupoteza.
Mimi hakuna kitu nitakataa kufanya. Mimi nilishaadhibiwa, ninajua adhabu ni kufanya nini.
Kwa hiyo lawyer, hebu subiri kidogo.
Mimi nanyenyekea, pesa tatuma.
Kwa ile judgment yenu, kwa ile courtroom yenu na hii court yangu, umeona tofauti gani ama umeona nini?
Nimeona tofauti yako ni kusema na kutenda.
Hapa hatupotezi muda. Oh, tunaenda pale tunapiga story.
Hatupotezi muda.
Hapa hatupigi story, ni kazi kazi.
Daktari, wakili ameelewa there is a higher justice.
Yeah. Acha kazi ifanyike tu. Peana pesa. Waache kutuita wakora.
Higher justice, wacha hii wanasemaga pale kotini. We.
Yeah, manake huko sasa watu wanaenda wanahongwa, alafu inakuwa ni kama wengine hawapati haki yao, which is not right at all.
Daktari confirm nimetuma hiyo 90.
Okay, nimeconfirm 99.
Yeah.
Haya. Confirm imekuja?
Ishafika hata.
Haya, haya, haya.
Acha waniwekee namba yao
Transfer, transfer, transfer.
Tumia mwenyewe.
nimalizane na wao juu
Haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka.
Tumalize hii maneno
sasa
Hatuna muda wa
hapa.
sitaki kushinda hapa wakiniita mkora mkora.
kupoteza, haraka haraka. Haraka haraka, haraka haraka. Hatuna muda wa kupoteza.
Mmeniita majina mingi.
Lakini kweli si like ni mtu tu angekuita mkora kwa sababu vile umefanya, ulikuwa unafanya mambo yako jamani Esther.
Hata mimi nimeona hii mambo inaweza haribu kazi yangu. Haya.
Weka namba, weka namba, weka namba, weka namba.
Kazi yangu isiharibiwe.
Ah, alinigeuka tu lakini ni sawa.
Nimekaa miaka mingi sana nikifanya hii kazi. Nikaona hii tamaa ya 700 inaweza fanya kazi yangu iharibike.
Ndio.
Yeah.
Lakini tuseme ukweli sasa, juu tunakuja kwa mambo moja sasa at the same level, si ndio?
Yeah.
Wakili huyu ndio
Mimi as long as mimi as long as pesa imefika kwangu.
huyu tu huyu tunaona ndio alikufikisha hiyo mahali.
Mimi hakuna kitu naweza sema sana zaidi ya hapo. Pesa nimerudisha.
Oh, haya. Confirm pesa imefika.
I have nothing to add.
Mimi as long as
Confirmed imefika.
Sasa mmefurahia?
mimi as long as niko hapa, mimi nitahakikisha kwamba kila mtu
Bado hatujafurahia.
Lazima
amepata haki yake.
Mtafurahia aje? Si dalili ya mvua ni mawingu.
tuhakikishe yote.
Haya,
Sasa
Bado tunangojea hiyo ingine pesa.
subiri kidogo.
inakuja.
Mimi kwa
Ama we mzee umefurahia?
Furaha gani? Kwani nafikiri nimepoteza pesa ngapi ingine nikishinda kwa hii mambo.
leo nilikuwa tu nihakikishe. Kwa hivyo kwa leo nilikuwa nihakikishe kwamba hizo pesa umeziregesha. Na nimekuwa hapa kama witness, na mtu yote akiwa pale nyumbani na anataka amepoteza kitu nataka kurudisha, mimi niko hapa kama witness.
Nimeleta.
Nitakuja nihakikishe zimeweza kurudi na umepata haki yako. Kwa hivyo kwa leo ni hayo tu, sina mengi ya kusema. Na mzee, hiyo 14 million. Na wewe Esther,
Mimi nimesikia mara mbili hivi.
wewe Esther, nimekuita mara ngapi? Wewe mambo yako nayajua. Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Asanteni sana kwa muda wenu na kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Asante daktari.
Asante daktari. Asante daktari.
Yeah, tunakushukuru sana daktari.
Na wakili mjue nyinyi na Esther mtagharamia gharama ya daktari.
Yeah, so guys, stay tuned, bado tutaendelea kufuatilia hiyo maneno ingine na tutahakikisha kuwa kila mmoja amepata haki yake. Ya director inaweza cut.